Tuone. Nani mama,
Usiniguse, sitaki kugusana na wewe. Sije nikakupiga bao mchomoko hapa nikapata balaa.
sasa inakuwaje hapo? Haya mambo naona kama yamekuwa ni magumu.
Kivipi?
Yaani si unaona hivyo ambavyo inatokea hivi.
Wewe umeniambia mimi umeniita hapa, mama Hadija anaondoka, mimi ndo nije. Ikawaje mama Hadija yupo afu mimi umeniita? Unataka tuongee naye nini? Kisa nini? Ishu nini? Kumaanisha nini? Ndo jibu nataka unijibu mimi wewe. Afu nitakuja kukupiga vibaya wewe mtoto.
Basi yaishe. Asalama. Karibu bwana, nimekuita hapa bwana.
Ngelo buku la bodaboda basi.
Nikupe?
Hela bodaboda.
Kwa mbao ugomvi.
Eh?
Hebu shika kwanza.
Mambo mengine yaendelee.
Mbona sasa unaiweka wewe boda boda mwenyewe kwa?
Ehe. Ah, nitampa namjua yule kaniacha. Sasa nipe ananijia.
Atakujia. Masalama. Bwana, mimi nimekuita hapa kuna machache nataka tuweze kuzungumza bwana. Umeona mwenzio hapo na ujauzito wake hapo.
Nasikia raha japo wa kwangu haujaisha. Lakini nafarijika moyoni kweli. Eh, sana.
Unafarijika? Haya, sawa. Sasa sisi tumekuita hapa Masalama, tuna machache tunataka uje uyazungumze hapa. Hawa wawili hawa unawaona wameketi hapo. Wanasema wewe ndio umewapa hiyo kitu hiyo. Hebu kwanza umeiona hiyo kwanza kitu kwa mwenzio?
Kivipi yani? Yaani nimewapa kivipi?
Ah, jamani.
Mimi mwenyewe ekaeka yangu haijaisha. Sasa si bora wao wanaotibiwa na mizimu.
Sogea basi hata kwenye mkeka, kwani kuna shida kusogea hapo au unaogopa mkeka?
Sijui niingie na viatu.
Amna bwana.
Sema mkeka una uzu wake tu. Sio sheria au binadamu.
Msogelee tu.
Nimsogelee vipi? Wewe unaweza kumsogelea mchawi?
Amna bwana. Sasa mimi naomba tu hivi, fanya hivi. Unaweza ukakaa nao hapo.
Nikae nao niongee nini we kaka? Kwanza niambie ulichoniitia.
Hadija.
Unajua umenitoa nyumbani mimi mwenzako nimekwambia naumwa.
Sorry. Hadija, msimamishe mama.
Wewe unanishikia nini?
Msimamishe mama.
He, mama vipi?
Mama, kwa nini unamshika sasa?
Msimamishe.
Eti uchawi tu unataka tumbo liongezeke au?
Wewe ngoja ngoja mama.
Nikusaidie au utaweza?
Mwenyewe uwezi, naweza mwenyewe.
Hebu msimamishe.
Eh, inuka.
Ana kazi.
Hadija. Oh. Mama.
Sasa hapa tumeonekana kama wajawazito tunakuja kliniki.
Hebu msogelee kwanza tuone. Nani mama,
Usiniguse, sitaki kugusana na wewe. Sije nikakupiga bao mchomoko hapa nikapata balaa.
sasa inakuwaje hapo? Haya mambo naona kama yamekuwa ni magumu.
Kivipi?
Yaani si unaona hivyo ambavyo inatokea hivi.
Wewe umeniambia mimi umeniita hapa, mama Hadija anaondoka, mimi ndo nije. Ikawaje mama Hadija yupo afu mimi umeniita? Unataka tuongee naye nini? Kisa nini? Ishu nini? Kumaanisha nini? Ndo jibu nataka unijibu mimi wewe. Afu nitakuja kukupiga vibaya wewe mtoto.
Basi yaishe. Hadija, Masalama.
Basi kaka.
Mwangalie mwenzio yule.
Sasa nimwangalie mimi wa nini?
Alafu angalia Hadija anakucheka.
Ni punguani, mama yake anaumwa. Hayuko serious na mama yake. Unajua wachawi ni tofauti na mtu ambaye yupo kawaida. Si unanielewa?
Ndio.
Mwanangu ulimuona alivyokuwa anasononeka nafsini mwake.
Okay, sawa sawa.
Na hata ninapokuja huko amenikataza basi tu nikiereere. Kwa sababu bado natumia dawa zangu mimi.
Aha.
Si unaelewa?
Ndio.
Sasa wewe unamwona huyu anacheka, mama yako anaumwa, kinachomchekesha kitu gani kama sio uchawi? Na maana hao wanajua, wana yao wanaoyajua. Si unaelewa mpaka hapo?
Okay, sawa. Sawa sawa.
Kwa mimi kuumwa kwake kufanyeje hakunistui. Mimi natumia gharama, yeye anatibiwa na mizimu. Tayari sisi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Aya, mimi nikimwambia sasa hizi gharama anirudishie gharama zangu, ana hela huyo.
Na wewe unatumia mbinu gani? Maana sasa hivi naona kama tumbo kidogo limeanza kupoa poa hapa.
Linapungua.
Unatumia mbinu gani?
Kuna dawa nakunywa na nyingine napaka.
Dawa gani hiyo ambayo unaitumia na ipi ambayo unaipaka?
Wewe hata nikikuelewesha huwezi kuijua.
Shida sio mimi, nataka nani udugu wako hapo, udugu wako walijue.
Mimi na udugu na huyo favu, usinitrendishe ujinga basi. Sina udugu na huyu dada.
Hadija, hebu vuka hapa. Njoo umuombe msamaha mama.
Sitaki kuguswa na hivi vibiligizi viwili vifupi kama vistuli hivi. Sitaki kuguswa navyo, nitakuja kuwapiga. Usinitafute balaa, mtoto umenitoa nyumbani kwangu.
Samehe mama.
Ho.
Hadija, usivuke basi.
Avuke kutafuta nini?
Muombe tu msamaha. Muombe msamaha mama hapa ili tuone nini ambacho unaweza ukakifanya hapo, maana mambo yanakuwa ni magumu kidogo sasa hivi.
Kanifanyia mambo haya usichokijua. Akaja kwangu mara mbili kunisanifu kwamba hili tukio langu mimi yeye alilifurahia sana. Kwa nini la kwake mimi niumie? Kwamba mimi ndo nina roho ya Bikira Maria. Wewe Mungu hajanipa roho hiyo.
Mama Hadija, usiwe na moyo wa chuma, onyesha kuomba msamaha, onyesha kujishusha na wewe.
Afu lake limekaa vizuri. Juu juu.
Mama Hadija.
Langu limeshuka kama nataka kwenda
Mama Hadija,
Kama hataki, siwezi kumdhalilisha.
kujifungua.
Sasa unaona kaja na staili gani?
ongea kwa sauti alafu ongea kwa sauti alafu muombe msamaha, jishushe, yani usije juu. Maana wewe ndio ulimwanza.
Naimba kwaya.
Hadija, Ongoza sala ya maombi kwa mama hapo.
Be.
Usichokijua kuna dawa natumia mchana huu. Naomba niwaache. Sina cha kumsaidia, labda ni kwa wiki wazi tu, sitaki kukuchosha.
Utuache uende wapi?
Sina cha kumsaidia. Si unaelewa? Sina cha kumsaidia wala sina msaada wowote kutoka kwake kuja kwangu mimi au kutoka kwangu mimi kwenda kwake.
Ndio.
Huyu ana mizimu.
Okay, samani. Okay. Samani mama Salama. Nisamee mimi kwanza. Sababu mimi huenda ndio mwenye makosa, nimekupigia simu.
Yaani bila samani. Ndio.
Mimi mwanzo nilivyoona hii kwa hali ya kibinadamu nikaona kama mwenzio anateseka kidogo.
Wewe ukuniona mimi au?
Nimekuita hapa ili yeye aweze kukusaidia kulitoa hili na wewe umsaidie ulitoe hili ili yaishe haya mambo.
Mimi langu hili simpe pressure. Langu linaisha. Halikuwa hivi baba. Mzigo ulikuwa huu hapa.
Sababu lake ni kama la jiwe, umejaribu kuligusa umeona?
Mimi sigusi utopolo.
Yaani ni jiwe.
Niguse nini mimi?
Hebu Hadija mgusie kwanza aone hata yeye hataki kugusa.
Yaani ndo masharti niliyopewa na mganga wangu, siruhusiwi kugusana na huyu dada. Kwa sababu hata siku ile nilipopiga ramli niliambiwa mbaya wako atakuja mwenyewe kujidhihirisha.
Mwenyewe.
Na kweli hata masaa mawili hayakuisha huyu dada kaingia nyumbani kwangu.
Watesi wako watakuja.
Hivi mtu uongei naye, huna shobo naye, afu aje tu from nowhere kwako. Eti kaja kuniangalia.
Nilimuona siku ile alifanya wamebeba sijui mizigo yao sijui anatoka wapi.
Wewe unamuelewa huyu? Eti katoka Mwanalumango tu breki kwangu. Si uchawi huu?
Kweli.
Ulijuaje na huu? Wewe umeoteshwa. Na maana si kitu umekifanya wewe.
Kabisa. Mama Hadija kweli uchawi?
Sasa kwa nini mimi niwe na moyo wa kibinadamu, yeye ana moyo wa simba? Hata mimi pia ninao.
Mama Hadija kweli?
Na mimi nayaweza.
Sasa basi Mama Salama msamehe basi.
Msamaha unahusiana na nini baba? Msamaha tutakutana mbinguni, msamaha duniani.
Sasa wewe kwa matendo ya Mama Hadija una uhakika ataenda mbinguni huyu?
Ataenda akiwa amechoka, atafika kule yuko hoi.
Huyu msameane hapa hapa, huyu mbinguni haendi.
Oya, mbinguni ataenda akiwa amechoka. Usinichoshe nisikuchoshe baba. Nikiongea sana nachoka.
Basi nikuruhusu tu uondoke.
Inshallah.
Haya, sawa sawa. Ila umpe bodaboda hela yake.
Wewe nakuhusu nini?
Umpe.
Wewe bodaboda wangu mimi. Wewe na kama ni bodaboda langu.
Ah, basi kama ni la kwako nigee buku langu.
Wewe sio kirahisi hivyo, buku lishaenda hiyo.
Ah, ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu bwana, mambo ni magumu kidogo. Tulikuwa tukijaribu kuweza kufanya usuluhishi kati ya watu hawa wawili, Mama Salama, Mama Hadija, tuone watafanya nini kuhusiana na mambo hayo, lakini mambo yanakuwa ni magumu kidogo.
Hey, mama kaa chini utachoka sana. Kaa. Ah, wote wameataka wao.
Kukaa tena, si mmechoka jamani kukaa?
Ngoja tu akae kuliko asimame muda wote ataumia.
Ungemsimamisha tena.
Mwache tu akae. Wote wamewataka hawa watangazaji sijui wakina nani hata siwafahamu. Kumuita huyo mama Salama. Haya, mlichomuitia mama Salama kitu gani? Amepata faida gani?
Nyinyi ndio mna mambo ya ajabu. Mimi nimeita aje hapa muombe msamaha, alafu mmetulia tu kama sanamu ya michelini. Mambo gani hayo mnayafanya sasa?
Sasa unaombaje kwa mtu msamaha kaja juu kama nani mapovu yanamtoka kama anafua nguo ya jinsi babu?
Mlitakiwa muombe msamaha. Mambo gani hayo bwana?
Uwezi kuomba msamaha kwa design kama ile pale. Yule ukimwomba msamaha atakuelewa yule.
Haya bwana, hamna mambo mengi sasa. Tutafanyaje sasa hapa? Kama mmeshindwa kuomba msamaha na mambo mengine tumejaribu kutengeneza kila namna imeshindikana, basi sisi ngoja twende.
Liwalo na liwe bwana, asituchanganye sisi.
Unatuambia nini sasa? Sasa hivi tunaondoka sisi. Tunawasaidia, hamtaki kusaidika na ukorofi mnao wenyewe. Acha wawaloge, hamna maana sasa nyie. Bakieni hapo na uchawi wenu.
Oya, sikiliza ndugu mtangazaji, tutapambana wenyewe, tutapambana wenyewe.
Acha kuniambia mimi oya, acha wawaloge.